Sasa mchezaji kama Damaro, let's say Jobu au yoyote yule wa Yanga, ukimwachia nafasi ya kuruka akiwa peke yake, automatically unamtengenezea mazingira yeye kukuadhibu, na kutokana na ubora alionao atakuadhibu tu. Ndio ambacho amekifanya Damaro, ameruka heda vizuri, amecheza ule mpira. Na hata Jobu wakati anaruka, jua Jobu ni kwa sababu ule mpira ni kama ulikuwa na spidi zaidi, lakini pia aliruka akiwa comfortable pia, hata kama alikuwa na mtu, lakini aliruka akiwa comfortable kabisa. Kwa hiyo ni makosa ambayo walikuwa wanayafanya Mashujaa kwenye mantu, kwenye kukaba, lakini hata wakati ambao Yanga wanaanza kushambulia kwenye lango la Mashujaa, still Mashujaa hawakuwa na spidi ya kuwazuia Yanga kwa haraka, kitu ambacho kiliwapa uwepesi Young Africans kwenda kushambulia. Ndio maana nikakuuliza swali pale mwanzo, nikakuuliza tu kama sio swali by the way, kama kitu tu fulani kwamba tuseme Mashujaa walikuwa dhaifu zaidi au Yanga walikuwa bora zaidi.
Walikuwa wanataka upate dondoo.
Kwa hiyo jana Yanga kushinda ni kwa sababu Mashujaa walifanya makosa mengi, na kutokana na ubora walionao Young Africans wakaamua kuwaadhibu Mashujaa kutokana na idadi ya makosa ambayo wanayafanya, na Yanga anaweza kufanya hivyo kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao wako nao kwenye kikosi chao. No doubt Yanga na wachezaji wengi ambao ni class A kwenye mpira wa Tanzania ambao ukicheza nao kadiri utakavyozidi kufanya makosa kwenye eneo lako la 18 ndivyo ambavyo wanaweza kuzidi kukufunga zaidi. Kwa hiyo Mashujaa jana wameruhusu mabao mengi kwa kukosa nidhamu ya kucheza na Young Africans. Huwezi kucheza na Yanga alafu ukazuia ukamiliki miliki tu mpira na wewe ukashambulia shambulia tu kama ambavyo Yanga wanashambulia. Lazima uwe na discipline ya kuwazuia, lakini unapoenda kushambulia lazima uwe na discipline ya namna wewe kwenda kutengeneza nafasi, lakini lazima pia uwe na discipline ya namna ya baada ya kupoteza mpira reaction yako kwenye kukaba inakuwaje. Lazima uwe na speed pia ya kurudi kwenye kukaba, kitu ambacho kwa upande wa Mashujaa hawakukifanya kwa ubora unaotakiwa, na ndio maana wakawa wameadhibiwa zaidi. Ishu nyingine ni kwenye saikolojia ya wachezaji. Ni kama Mashujaa waliingia kwenye mchezo hasa baada ya kufunga goli la kwanza na la pili, ni kama walikuwa wanaendelea kucheza, ni kama wachezaji walikata tamaa kwamba yani tunaweza tukafungwa, yani tutafungwa zaidi.
Wakaona sasa hapa ya nini?
Yani mwisho wa siku hata zile jitihada sasa za mchezaji mmoja mmoja walau kuonesha ubora ili kuisave team, ukawa tena huoni ile spirit ya mchezaji mmoja mmoja kupambana kwa ajili ya kuizuia Young Africans isiweze kuja kuleta madhara makubwa kwenye lango lao. Kwa hiyo cha kwanza ni kukosa nidhamu ya kucheza na Young Africans, lakini cha pili ni kama wachezaji wa Mashujaa walikata tamaa, yani baada ya kufunga magoli mawili waliona kama yani there's no way watawazuia Yanga. Kwa hiyo ni kama wakaridhika kwamba acha tu tucheze, kama tutafanya makosa basi, kwa sababu muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo Mashujaa walikuwa wanazidi kufanya makosa mengi.
Liishe tu.
Umetolea mfano bao ambalo amefunga Mudathiri ya haya. Angalia bao ambalo amefunga Dep, ni mpira wa kutenga. Mnavyokuwa kwenye mpira, yani mnavyozuia mpira ni lazima kama wachezaji muweze kuwamaki wale watu ambao mnahisi watakuwa ni hatari zaidi. Lakini unakuta wachezaji wote wa Mashujaa wamesimama tu kwenye ile line, lakini hawafikiri kwamba je, goalkeeper akipangua mpira tuna react vipi kuondoa mpira kwenye eneo la hatari. Huoni hiyo kitu. Kwa hiyo ni makosa ambayo wameyafanya Mashujaa kwenye mchezo jana dhidi ya Young Africans, na kwa makosa aina ile kucheza na Yanga ni ngumu sana kwa timu kama Yanga kukuacha.
Sawa sawa. Sasa ni wakati wa kwenda kutizama performance ya